Asubuhi jamani, nawasalimu tena. Hizi ni salamu za Jubilee ya fedha ya Lady Jaydee, Jide Silver. Mwaka 2007 nilitoa wimbo Siku Hazigandi na mapokeo ya wimbo huo yalikuwa makubwa, yaliyoimarisha nguzo za safari yangu ya kimuziki. Leo ninapozindua programu ya Jubilee ya miaka yangu 25 kwenye muziki, inarudisha nyuma fikra zangu. Hakika siku hazigandi. Unaweza kuona ni juzi wakati jamii ilipoanza kukariri jina la Lady Jaydee, lakini miaka 25 imepita. Shukrani za kipekee ni kwa Mwenyezi Mungu aliyenibariki salama katika utimamu nilionao kimwili na kiakili, maana haikuwa rahisi. Miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki ni tafsiri ya vita baina ya kipaji cha mtoto wa kike dhidi ya kundi kubwa la wanaume ambao ndio watoa uamuzi, na ilibidi kipaji cha mtoto wa kike kishinde. Mapambano ya kuhakikisha kipaji cha mtoto wa kike kinashinda na kuheshimiwa ndio ambayo yamejenga na kudhihirisha uhusika wangu kama mwanamuziki mwanamke, mfanya biashara mwanamke na mwanajamii mwanamke. Ni mengi tumeyapitia. Miaka 25 ya Jide ni neema baada ya mapambano makali. Shukrani zangu za daima ni kwa Watanzania na wapenzi wa muziki wangu duniani. Kila hatua niliyopiga, kila ushindi nilioupata kwenye safari yangu ya miaka 25 kwenye muziki, walioniwezesha ni wao. Washindi halisi wa miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki ni Watanzania walionilinda na kunishindia vita zangu, walionitetea, wakasimama na mimi nyakati zote za chini na za juu. Walikuwa nami wakati nikiitwa binti machozi, mpaka sasa sitaki tena kuitwa binti machozi. Wakasimama na mimi nikitambulishwa kama binti komando, na sasa hivi ni Komando Jide mwenye jeshi kubwa la Watanzania. Hawakuacha nilipoibuka kama anakonda kwenye msitu wa Amazon. Ahadi yangu ni kuendelea kuwa mwaminifu kwao kwa kazi nzuri na heshima binafsi ambayo naamini ni kitu wanachokipenda kutoka kwangu. Naomba kuwapa mpangilio wa matukio na nipo hapa kuelezea program kamili ya miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki. Jina ambalo litatumika kipindi chote cha program ya miaka 25 kwenye muziki ni Jide Silver. Kuanzia Julai 9, 2025, wiki ya Jide Silver itaanza na kilele chake kitakuwa Juni 13, 2025. Katika wiki ya Jide Silver kila siku ina shughuli yake. Juni 9, 2025, siku ya Jumatatu, itakuwa siku ya kuwajengea watu ufahamu kuhusiana na maradhi ya saratani. Watanzania wanahitaji uelewa mpana kuhusu saratani ili waweze kujiweka upande salama. Nimechagua kuwa balozi wa hiari katika mapambano ya saratani, na moja ya siku za wiki ya Jide Silver nimeitenga maalum kwa ajili hiyo. Siku hii ya kujenga ufahamu kuhusu saratani tutaielekeza kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road. Juni 10, 2025, siku ya Jumanne, nimeitoa maalum kuwaunga mkono watu wa sanaa za mikono, yaani painters. Tutawaalika wasanii mbalimbali wa michoro ili kuwapa jukwaa na kuonesha sanaa yao kwa upana. Na Juni 11, 2025, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, ni siku maalum ya kuonyesha ujuzi wa mapishi mbalimbali. Mimi ni mpishi na ni mmiliki wa restaurant ya Nyumbani Lounge. Jina langu lingine ni Jide Misosi, ili lisisahaulike, na imetokana na kupenda mapishi. Na siku hiyo ya Juni 11, 2025, mimi mwenyewe pamoja na watu wengine tutatoa fursa kwa wapishi wengine mbalimbali maarufu na ambao sio maarufu watakaopenda kushiriki pamoja nasi kwa lengo la kuifanya siku ipambwe kwa mapishi ya kila aina. Kazi kwa walaji kuja kula na kuonja aina mbalimbali za mapishi kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini zaidi tungependa kutoa nafasi kwa wapishi ambao hawana majina makubwa ili waweze kupata kutangaza biashara zao. Juni 12, siku ya Alhamis, nitazindua kitabu changu cha kwanza kitakachoitwa Diary ya Lady Jaydee.
Ni kitabu chenye simulizi ya maisha yangu ya muziki kwa miaka 25. Na Juni 13, 2025, siku ya Ijumaa, itakuwa kilele cha wiki ya Jide Silver. Siku hiyo watakaohudhuria watapata huduma yangu ya live performance ya kipekee. Vile vile nitazindua albamu yangu ya 10 ambayo inaitwa Silver. Nimepanga programu yangu ya Jide Silver niwape mashabiki wangu huduma ambayo sijawahi kuitoa kwa kipindi chote cha muziki. Imenipendeza niwape na album mpya ambayo itakuwa ya 10 kutoka kwenye discography yangu. Niwafahamishe kuhusu ukumbi. Matukio yote niliyoyataja hapo juu na mtiririko wote katika wiki yote ya Jide Silver yatafanyika kwenye ukumbi wa The Superdome ambao uko Masaki jijini Dar es Salaam. Napenda niwashukuru baada ya hayo. Natimiza miaka 25 inaitwa Silver Jubilee. Kwa hiyo inasimama kwa kuwakilisha miaka 25. Kwa hiyo hilo ni jina ambalo liko kwa ajili ya project hii ya miaka 25. Sio kwamba nimebadili jina naitwa Jide Silver, hapana. Hii ni kwa ajili ya miaka 25 Lady Jaydee.
Swali hapa lipo. Usisahau kujitambulisha.
Naitwa Mariam Shabani na natokea EAST Africa TV. Swali la kwanza mwenzangu ameniwahi, lakini swali langu la pili ni kwa nini umechagua saratani katika siku yako ya kwanza ya wiki ya Jide Silver?
Nimechagua saratani kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu moja kwa moja. Wazazi wangu wote waliondoka kwa ajili ya saratani.
Ndio.
Habari za asubuhi jamani.
Salama kabisa.
Kwa majina naitwa Stanislaus, natokea Wasafi TV. Mimi nataka kujua changamoto ulizopitia kama kuwa mwanamke wa kwanza kuingia kwenye industry ya Bongo Flava Mwanza.
Changamoto zilizopo nyingi nafikiri ziko kila mahali. Na siku ya leo nisingependa sana kuzungumzia kuhusu changamoto kwa sababu tunaelekea kwenye celebration zaidi. Lakini hazina tofauti sana kuwa wanaume ni wengi kuliko wanawake kwenye tasnia, na kwa mwanamke kueleweka zaidi kuwa mwanamuziki ilikuwa ni ngumu kama ambavyo ilikuwa kwa wanaume.
Kuongezea kidogo hapo. Kuongezea kidogo.
Naam, naongezea kidogo tu, lakini kutokana kupitia kwenye maneno ya
Tunatangaza mtu yoyote ambaye anataka kushiriki itabidi kuwasiliana na sisi aweze kujiregister ili tuchague ni wapi ambao tutapenda kuwa nao. Kwa bahati mbaya hatuwezi kuchukua kila mtu, kwa hiyo tutaweka idadi tu ya watu ambao tutakaoweza kuaccommodate.
Labda niongezee hapo kidogo tu kuhusu wapishi. Makao makuu ya celebration zetu ni hapa nyumbani Lounge. Kwa hiyo kwa yule ambaye atataka kushiriki kwa jambo lolote kwenye ratiba nzima hii, atakuja hapa, atajiandikisha, watapiga simu hapa, atajiandikisha. It's first come first serve. Tutachagua wale ambao wamekuja mapema ndio tutashirikiana nao kwenye shughuli yoyote kati ya hizi zote. Karibu.
Asante. Mimi naitwa John, natokea Wasafi TV. Swali langu ni kutokana na nimesikia mpangilio kuelekea kuachia albamu yako. Inanishtua na nataka kuuliza hili swali. Albamu zako zote zilizopita haujawahi kufanya vitu kama hivi ulivyofanya. Inanipa picha kwamba inawezekana ikawa ndo albamu yako ya mwisho unaelekea kuacha muziki. Ni kweli?
Muziki hauna retirement, na bahati mbaya sana watu wengi ambao nakumbuka ambao wanasema wanaacha muziki hawajawahi kuacha, kwa sababu muziki ni addiction, huwezi kuacha mpaka unakufa.
Habari za sasa hivi jamani.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Esco, natoka Simulizi na Sauti SNS. Mimi nimeanza kukusikiliza muda mrefu sana. Mwaka 2000 aliuliza mkuu hapa, nikanyoosha mkono, dada akakataa. Lakini mimi mwaka 2000 na miaka 7 unajua. Kwa nilikuwa najielewa. Sasa na maswali matatu kwa haraka haraka.
Umejitahidi.
Swali la kwanza unasema kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa msanii wa kike kuaminika na Lakini pia changamoto ilikuwa ni kubwa sana, lakini ninyi na wasanii wengine mlipambana, leo mmetengeneza njia, tunaona mambo ni mazuri. Kwa upande wako wewe, nini kinakufurahisha kwa sasa ukiangalia industry ya muziki kwa upande wa wasanii wa kike, mabadiliko jinsi yalivyo? Lakini la pili, ningependa kujua kama itakupendeza tuambie list ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu yako ya 10. Yeah, ningependa kujua utofauti wa albamu itakuwaje. La mwisho kabisa nimenikaa hapa nataka nijue, brother aligusia pale, sema juzi hapo uliimba wimbo wa mtu ambaye watu walihisi una bifu naye, lakini watu wakafurahi sana. Ni msanii gani huyo na hiyo na huo wimbo ambao uliimbwa ni wimbo gani? Kama itakupendeza pia tufahamu hilo.
Naomba hebu anza kuuliza swali moja moja. Yamekuwa mengi mpaka nishasahau.
Kile kinachokufurahisha kuhusu industry sasa hivi
Okay, kinachonifurahisha kuhusu tasnia ya muziki hivi sasa ni kuwa idadi ya watoto wa kike wameongezeka. Ukilinganisha na upande wetu ulikuwa huwezi kutaja watu zaidi ya watatu, wanne, ikizidi sana watano. Lakini sasa kuanzia 10, 20, tunakaribia kufikia nusu au tumefikia nusu na zaidi ya wanaume. Kwa hiyo ni hatua nzuri pia ambayo tumepiga kwa mtoto wa kike katika tasnia ya muziki wa Tanzania.
list ya nyimbo kwenye album ya 10
Ni mapema sana kushare list ya nyimbo ya albamu inayofuata, nitakuwa nimesha preempt kila kitu. Kwa hiyo ningeomba mvute subira itakapokuwa tayari kutangazwa na nyimbo gani zitakuwepo na wasanii gani wameshirikisha, basi nitafanya hivyo.
Muziki ulioimba.
na wimbo uliouimba wa
Na swali hilo nimesahau huo wimbo kwa sababu inawezekana wine kidogo zitakuwa zilikuwa ziko mahala pake, lakini aliyeelezea naomba aseme. Hebu Kibanda.
Katika tumesema kidogo na Lady Jaydee mwenyewe amesema kuhusu safari yake ya miaka 25. Wakati Jaydee anaanza, yuko katibu mkuu wa zamani wa TFF Angetile Osiah, tukiwa katika chumba cha habari Mwananchi, wanamuziki vijana tunafanya tathmini nani mwanamuziki bora Tanzania katika wanawake. Sasa mimi nimekuwa shabiki na rafiki wa Jaydee for the past 25 years. Mimi nasema mwanamuziki bora ni Lady Jaydee. Angetile anasema mwanamuziki bora ni Ray C. Sasa ukaona watu wakatengeneza mpambano fulani hivi wa kupambanisha Lady Jaydee na Ray C. Bahati mbaya au bahati njema, Jide kabaki kwenye game. Na siku zote Jide kama nilivyosema amekuwa anaombea Mungu. Sasa ikatokea juzi hapa shamra shamra, katika Jide akainuka akaimba wimbo mmoja wa Ray C. Ilikuwa ni
Nadhani mimi na wewe.
nataka niwe na wewe. Akaimba hapa Jaydee, watu wote wakasimama hapa na akaonyesha shangwe na furaha na upendo. Kwa hiyo huyo ndio Lady Jaydee.
Wewe ulikuwepo?
Huyo ndio Lady Jaydee. Nadhani tumejibu swali lako. Naam.
Okay.
Tuendelee.
Swali langu la mwisho, amesema Juni 12 atazindua kitabu cha diary ya Lady Jaydee. Nilikuwa natamani kujua una mipango yote ya kuja na reality show kama ambavyo uliwahi kufanya kipindi cha nyuma?
Sina hakika na jibu ya hilo swali, lakini kila miaka inavyozidi kwenda kuna vitu vipya tunavifikiria ambavyo ni tofauti na vya miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi ninachoweza kuahidi ni hiki ambacho nimekizungumzia kwa leo. Kama itatokea hayo mengine basi tutayazungumzia tena wakati utakapofika.
Na mimi na swali katika siku hiyo, na leo unaenda kutimiza miaka 25.
Nyakati za studio zilikuwa nyingi tofauti. Na unapofanya kitu unachokipenda, kila siku unaenda ukiwa na ile shauku ya kutaka kufanikisha hicho kitu. Kwa hiyo kila moment ambayo nilikuwa studio ilikuwa ni moment ambayo mimi naipenda na ndio nilikuwa nikiisubiri kwa hamu. Na mwanzo wakati natoa nyimbo zangu ilikuwa natamani kila siku nijisikie. Unakaa kwenye redio unasubiria kusikia kama wimbo wako utapigwa, kwa sababu hujawahi kujisikia redioni na ndio kitu ulikuwa unatamani. Lakini baada ya miaka 25 ni kitu ambacho nimezoea, na saa nyingine sijui hata kama huwa nasikiza redio au naangalia TV. Nyumbani kwangu sina redio wala sina TV.
Na imani kabisa bei niliyoweka ni bei ambayo mtu yoyote ambaye anampenda Lady Jaydee ataweza kujikusanya aweze kununua. Sio bei ghali sana na sio bei labda ya chini sana, ni bei ya katikati ambayo kiukweli mtu ambaye ameamua anataka kusoma habari nzuri kama hii lazima atajipanga kufanya hivyo. Na zaidi ninachoelezea sio maisha yangu binafsi ya sijui bwana gani au ugomvi, yani sio maisha nje ya muziki, ni safari yangu ya muziki kama Lady Jaydee. Kwa hiyo ni kitabu cha Lady Jaydee kwa sababu kuna tofauti ya Judith Wambura Mbibo kama mtu mwingine na Lady Jaydee kama msanii. Kwa hiyo habari ya kwenye kitabu hiki itakuwa ni kumuhusu Lady Jaydee na safari yake ya muziki.
Soma na jambo.
Kuna kitu amenikumbusha, lakini bahati nzuri nadhani JD, kwa sababu Jide ni taasisi yenye vitu vingi sana vya kusahau. Dada yangu aliuliza swali kuhusu ile JD alifikiri nini, alikuwa na mawazo gani akaenda kurekodi wimbo na kupenda mwaka 2000. Sasa ukikaa na JD, na mimi nimethibitisha kwa kuliona, anasema kila wakati anaposikiliza nyimbo zake za zamani anasema jamani, nilikuwa sijui kuimba. Yaani anaona alikuwa hapana. Lakini kweli sikilizeni mashairi yake ya nyimbo zote, kadri kila mwaka unapokuja ubora wake unaongezeka. Basi hiyo ndio tofauti kubwa ya Lady Jaydee na wanamuziki hata wakubwa duniani kama kina Michael Jackson na wengine wengi. Walihit alafu wakashindwa kufikia zile hiti zao. Hiyo ndio historia. Yaani Michael Jackson toka ametoa Thriller hajawahi kufikia ile, hata alikuja na nini yake tour ya history kabla bado hakufikia. Sasa tofauti katika kiwango chetu cha ubora Tanzania, Jide anavunja rekodi ya nyimbo zake zilizopita. Hiyo ndio tofauti ya Jide na wanamuziki wengi sana duniani. Amesema hawezi kuacha muziki hapa. Why hawezi kuacha? Na kwa nini mashabiki zake tutasema huwezi kuacha? Kwa sababu ni kweli. Mimi aliponiambia kwa mara ya kwanza kama nilikuwa sijui kuimba, nikijisikiliza sasa hivi. Sasa hivi Jide anaimba, ana vocal, ana wataalamu wa vocal, wataalamu wa pumzi, anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo amekuwa bora zaidi na anakuwa bora zaidi kadri anavyoendelea kuimba. Ningekuwa mimi naweza kuchagiza wanamuziki hawa wadogo wadogo kwa maana ya umri kuliko Lady Jaydee, wangekuwa wanakuja kuchukua darasa kwake. Juzi nilimwona binti mmoja hapa, Dayna Nyange, mmoja wa wanamuziki aliyekuja baada ya JD, anasema namna ambavyo kwake Lady Jaydee atabakia kuwa mwalimu, rafiki na kiongozi. Lakini wako wanamuziki wakongwe kama Joseph Mbilinyi Sugu, na juzi yuko ndugu yetu Professor J, pamoja na afya yake kutokuwa nzuri sana na imara, alihudhuria kwenye Bongo Flava ya Lady Jaydee toka mwanzo mpaka mwisho, na akasema bwana, kuna Lady Jaydee mmoja tu Tanzania. Kwa hiyo that's why kuna thamani kubwa kwa miaka 25 JD, pengine kuliko miaka 25 ya watu wengine ambao tumewazoea, kwamba amekuwa anapanda badala ya kushuka kwa maana ya ubora na kiwango cha kazi zake.